Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Sasa Nipashe la leo limeandika shambulio risasi 38, Tundu Lissu kushtaki kampuni, atoa alionayo moyoni, ataja kesi kufunguliwa Uingereza.
Naam.
Mwananchi la leo limeandika madai ya taarifa za simu yake kuvujishwa, Lissu atoa msimamo, atangaza kukimbilia kortini kusaka haki yake, kuwabaini waliohusika kumshambulia,
Rabek. Ndio. Ndio.
Mhm.
asema ukweli utajulikana tu hata ukichelewa.
Mm.
Ukweli una tabia hiyo.
Ndiyo.
Shekhe yangu.
Ukweli unaweza ukachelewa,
Lakini
Lakini
lakini siku ya kuja kujulikana,
yani ipo tu.
ipo.
Hiyo ndio sifa yake.
hiyo ndio sifa yake.
Ipo hiyo. Mm.
Utaruka ruka, oh bwana, hivi hivi hivi, utaona tulifanikiwa
Mm.
Yani ukweli una tabia ya mmea.
hapa nini.
Unapanda mbegu, chipua, unakuwa, umeona bwana, unatoa maua, unaanza mpaka unavuna.
Ndio. Ndio. Ukweli huu.
Naam.
Mm.
Alafu mwisho unavuna.
Unavuna.
Sasa iko nukuu yake hapa, Tundu Lissu. Nasema ndio. Nasema tunahitaji kujua na kuambiwa ukweli wote.
Mm. Mm.
Nani aliyewatuma,
Mhm.
vyeo na majina yao. Tunataka ukweli wote kutoka kwa serikali na kutoka kwa Tigo. Tutawashtaki hadi senti ya mwisho. Ukweli huwa haupotei, utacheleweshwa cheleweshwa tu. Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema. Sasa hii kwa watu wasiojua wanaojiuliza hii imeibuka vipi?
Asa na
Hii imekuja kutokana na gazeti moja la Uingereza kule la The Guardian. Kulipua moja ya waliokuwa wafanyakazi wakati ule wa Milcom ile ambao ndio walikuwa wamiliki kabla wa kampuni moja ya mawasiliano hapa nchi, kampuni mama
Kampuni mama hiyo.
Mm.
hapa kampuni moja ya mawasiliano hapa Tanzania. Na yule bwana kule akaeleza kwamba walitoa information.
kwa hiyo na yeye alihusika.
Sasa si ndio maana akasema hivyo.
Alihusika kwenye uvunjaji wa
Lakini yule bwana, na ndio maana bwana Lissu jana akasema tumepata pa kuanzia, tukienda mahakamani tunaiambia mahakama iwatake walete taarifa ya Clifford, huyu bwana Clifford. Tulichonacho tunaweza kufungua kesi. Clifford huyu ndio
Mm.
Kwa hiyo kumbe hii inatokana na zile habari ambazo zilizoandikwa gazeti la The Guardian la
The Guardian la Uingereza.
La Uingereza.
Uingereza.
La Uingereza.
Kwa hiyo hapo hapo Lissu kaona
Sasa
apite hapo hapo.
pakwa
apitie
Kwa hiyo
apite
napo.
Clifford yeye anasema nani alimtuma.
bana wewe umezungumza vizuri. Clifford yeye ndo atasema yote sasa.
Na yeye akiwa kizimbani.
Alitumwa na nani?
Akiwa kizimbani bwana Clifford ilikuwaje hii?
Ye Clifford sasa hivi bado yuko kwenye kampuni.
Ulitumwa na nani?
Swali zuri.
Hayupo.
Clifford ashatoka.
Alishatoka.
Unajua kuna mtu mmoja
Lakini na kampuni yenyewe nayo ishauzwa kwa mtu mwingine.
Ilishauzwa kwa mtu mwingine.
hiyo bado haifuti.
Hii haifuti. Umezungumza vizuri sana wewe unajua.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia wakati niko Ulaya. Akaambia umeona hawa jamaa hawa? Hawa bwana usifanye nao siri. Nikamuuliza kwa nini? Hata ipite miaka 100 kama yuko hai ipo siku atasema.
Yale alikwambia usifanye siri.
Umeona tuko nao hapa Usifanye nao siri.
Hawana siri ya.
Nikamuuliza kwa nini? Yaani hawa mnaweza kufanya jambo vizuri tu mkafanikiwa mkakaa jioni mnakaribia kulitaya.
Mzigo mwa.
Akaita waandishi habari. Mnakumbuka fulani ambaye alikufa pale kwenye daraja? Mimi Matonge Ando na kitu, naomba radhi sana. Sasa una miaka 70 unaenda kufungwa tena miaka mingine 60.
Bwana, bwana.
Si ungekausha tu unakaribia kufa. Hawana siri.
No.
Ndio bwana, kampuni imeuzwa na kila kitu.
Sasa Clifford, kampuni imeshauzwa.
Alafu ukiwauliza vipi, ambia ni ilikuwa inanitesa sana.
Eh.
Sasa huyu Clifford alikuwa mchunguzi wa zamani wa kampuni hiyo ambayo wanasema imeuzwa, bwana
Umeona sasa?
Mhm.
Michael Clifford, na alifutwa kazi na hiyo Milcom, na baadaye kukimbilia mahakama ya kazi nchini humo.
Mm. Aha.
Sasa sasa huko ndio akayabwaga.
Bwana.
Kaambia bwana, sisi tuliombwa mawasiliano, tuliombwa namna gani?
Namna gani?
Kwa hiyo kumbe Clifford yeye
Na namna gani?
Mm.
Kashiriki
alilianzisha ndani. Wakamwona huyu
Wakaona huyu
Mm.
wakamtimua.
akiendelea kuwepo Maiti itachana sana.
Kwa hiyo Clifford akaenda kushtaki
Sasa
Mahakama ya kazi.
mahakama ya bana, hawa jamaa wamenifukuza kazi kwa sababu
Kwa sababu 1 2 3.
kwa sababu 1 2 3 4. Sasa swali je, ambalo litakuja sasa. Wamekufukuza kazi kwa sababu 1 2 3 ulifanya?
Clifford atasema ndio.
basi ndo kazi, ndo maana akanani
Clifford kama ulivyosema wewe, yeye kaamua kujitoa mwanga.
kujitoa kama ulivyosema. Kwa wale kweli nilifanya, lakini mimi
Kasema bwana kumbe hao tulifanya siri nyingi nao.
Sikupenda.
sikupenda.
Na mimi sikupenda, kuna tukio moja tulilifanya. Bwana Clifford anaulizwa lipi? Anaambia hii tulivujisha hizi. Tuliombwa na hawa watu hivi.
Nani hao kina nani?
Ndio Clifford akayamwaga kule.
Muulizeni huyo bwana.
Lakini sasa yeye jana mwenyewe wakati anazungumza alienda mbali zaidi.
Ndio.
Yaani hakuishia kusema kwamba nilipata taarifa hizi tu za kwenye Guardian nimezisoma.
Ndio.
Yeye alienda mbali mpaka akataja majina kama sio jina.
Sasa pale mimi ndio maswali na mimi yakaja.
Na akaenda mbali akasema mpaka wengine na watuhumu anawajua na anajua wapo na anawaona.
Hey.
Yaani kwa ufupi alisema waliomchorea, waliosimamia na waliofanya yeye anawajua. Na akawataja, akamtaja, nafikiri mtaja mmoja jana.
Ndio, amemtaja.
Na akalalamika sana kwa nini huyu mtu 1 2 3.
Amemtaja.
Vitu kama hivyo. Sasa hiyo
Na yule akasema na huyu mmoja usifikirie, akahitaja balozi fulani kubwa kabisa. Akasema usifikirie huyu amezuiwa kwenda katika nchi hii kwa sababu yoyote ni nyingine.
kwa hiyo ameenda mbali. Yesu umeelewa, haina ameenda mbali. Hakuishia pale.
Hakuishia pale.
Wasafi Festival 2024.
Cha.
Kazi ipo.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.